Nilikuwa na boyfriend, nimemtumia hata 2,000. Hiyo usiku sitaongeleshwa, manake amepata pesa 2,000. Siongeleshwi that night, manake ata spend the whole night kwa club na hiyo pesa.
So yes, ladies and gentlemen, you are back again and this is KG Chipande na niko na Susan Chalede. Na nimeona leo jamaa, my guys, I have to come here so that we can talk about this thing about wengi sana wameulizia, na sio mbaya to have a discussion on this kwa sababu watu wengi they are really suffering on this, especially I'm talking about savings. Wasichana wengi ambao wanafanya kazi Uarabuni wanashindwa kusave pesa zao. That's the really story ambao unapata sana kwa familias nyingi huku. Unapata the way that unapata mtu amekaa Uarabuni maybe for 2 years ama more than 2 years, lakini akishafika nyumbani maybe ako na 50,000 peke yake kwa mfuko, na hiyo ndo atatumia hiyo 50,000, na bado akwambia hiyo ndo hiyo pesa nataka kutumia kusafiria, na ukimuuliza nakwambia kwamba I used to take care of my kids, ama I used to take care of my siblings, I used to take care of my family, not knowing ya kwamba hao watu ni wale the same people ambao watakuja watakucheka baadaye. So I decided to bring one of the person ambaye anafanya kazi Saudi Arabia, at least tuweze kuongelea hili swala. So Susan, no need of you to introduce yourself because most of the people they know that you are Susan. Eh? So hakuna sitakwambia ujiintroduce. What I need to ask you ni kitu ya kwamba do you save your money ama ukipata pesa unatuma nyumbani? That's my first question first of all.
I do save na savingi.
Una save pesa wapi wewe? Kwa Sacco, bank ama M-Pesa?
Bank account through kutuma nyumbani na kewa kwa bank.
Hakuna venye ushai save pesa kwa M-Pesa hata siku moja, ukapata pesa yako ukaisema una save kwa M-Pesa?
Yeah, nishaiweka. But hata ni sana sana siweka kwa M-Pesa because sisi wenye tuko huku sana sana M-Pesa inatusumbua sana. Waweza weka leo pesa, network iko sawa, kesho unahitaji zile pesa and then network inakataa. Yeah.
Na ikitokea umeweka pesa kwa M-Pesa unasema mwenyewe umesave, alafu ukipata emergency, what do you do?
Natumia tu M-Pesa, si safe.
Do you call that one is savings?
Mm.
Ndio maana nasema most of you ladies mnajidanganya, mnaweka pesa kwa M-Pesa mkisema ya kwamba you do save. Na M-Pesa for sure, M-Pesa you're not saving anything. Susan, I need to ask you another question regarding savings as well pia. Ishaitokea wewe umesave pesa zako alafu ukafika Kenya ukazikosa, ama ushatokea ukasave pesa zako alafu ukapata ile amount yako ambayo umesave, sio? Has it happened like that before?
Mimi kwangu ijai nitokea hivyo, but no, ijai nitokea, haijai nitokea.
Wewe kama wewe, I need to ask you what the benefit of saving money in your account, bank account exactly. Ile umuhimu wa kusave pesa yako kwa bank account ni gani?
Ni ile yenye hauzitumii, like si kama M-Pesa ukitaka pesa unaweza toa anytime. Mimi naweza sema bank account na M-Pesa ni tofauti. Zikiwa kwa bank account ni ngumu sana sometimes kwetu sisi kutoa tukiwa Uarabuni, especially kwenye hawana app kwa simu.
Susan, I'll ask you another question. What do you prefer, kuenda nyumbani kutengeza project yako mwenyewe na pesa yako mkononi ama kutuma mtu akutengezee project yako wakati uko Saudi Arabia?
Kwenda nyumbani kutengeneza mi mwenyewe.
Why?
Because of course hatuwezi amini watu siku hizi KG, hatuwezi amini watu. Nitakupea example kama kuna one of my friend ameishi kulipa shamba, of which nilimuona out the shamba, so amenunua shamba, amenunua shamba, amenunua, mwisho akielekea kumaliza kulipa ile shamba, ameona kampuni yenye alikuwa analipa shamba nayo mwenyewe amepelekwa kotini that amekula 2 billion za watu, ambaye ni Lesendi. Wenye mko TikTok na social media, watu mko Kenya mnajua Lesendi Developers. Beshte yangu alikuwa analipa shamba huko na ako Uarabuni, kila mwezi anatuma, kila mwezi anatuma, na kumbe Lesendi mwenyewe ni mwizi, ameibia watu over 2 billion. Yeah, that's why I prefer kwenda kujifanyia kitu nikiwa Kenya than kufanya kwa social media.
Huh? Susan, are you going to allow me so that I can advise you my advice, yani my opinion? Just advising you so that other people can learn from it.
Yes.
Yes, of course I do understand that savings ama kutuma mtu nyumbani akutengeze project yako huwa ni ina act kama humwamini ama anaweza kuibia pesa ama kama urafiki yako vile ambapo pesa yake ilipotea wakati una shamba. But unakubaliana na mimi ya kwamba ukiketi miaka 2 ile kitu ambayo labda ulikuwa uinunue tuseme labda 100 shillings, after 2 years ukisharudi nyumbani you won't get it at that same price. Kweli uongo?
Yeah.
Hauoni kama ni disadvantage hiyo?
Kweli.
Kama jiwe ambalo ulikuwa utakujengea ukiwa Kenya that time before 2 years, before miaka 2 ulikuwa unalipia let's say maybe 30 bob.
After 2 years, my friend, you won't get the 30 bob. Hauoni kama ni disadvantage on your side?
Ni disadvantage, but hata niseme hivi KG, and save mambo za kufanya online zina work sana sana kwa wanaume mwenye ako na bibi nyumbani, because uko na bibi, uko na watoto. So the moment umeambia bibi yako nimetuma pesa fanya hivi, atakufanyia.
How sure you?
Mimi example, maybe nilikuwa na boyfriend, nimemtumia hata 2,000, hiyo usiku sitaongeleshwa, manake amepata pesa 2,000, siongeleshwi that night, manake ata spend the whole night kwa club na hiyo pesa. So itafika aje nimtumie pesa mingi fanya hii kitu? Example, I have my mom, eh? Nimemtumia tu 5,000 fanya hii kitu, hiyo siku watu wanakula vizuri sana nyumbani, huku chenye wanataka, because nimetuma pesa, because wamepata tu pesa mingi at once. Hakuna venye nitaambia like my mom, ni for example, nitamwambia mom, enda unifanyie kitu fulani, na yeye alikuwa na merry go round za kwenda kulipa huko na hana pesa, pesa atapeleka kwa merry go round zake.
Yeah, sure. Zazi sana ya, na huwezi mfunga.
Maybe niko na brother ama sister, nimemwambia fulani, shika hii pesa unifanyie kitu fulani, atakimbilia mahitaji yake kwanza, ambayo pia mimi naweza fanya KG. Mi nikiwa na shida na unipee pesa uniambie Susan nifanyie hivi, mimi sikufanyii, najifanyia kwanza, nijitoe shida kwanza.
It's true.
Yeah, that believe in kufanyiwa mambo. Yeah.
I do prefer mutafute njia in a way that before msafiri ama uadvise watu before wasafiri watafute njia kwamba wafungue akaunti zao either sacco ama bank account, kwa sababu hata hizi fixed account ambazo watu wanazisema kwenye M-Pesa pia hazisaidii, kwa sababu tunavyojua shida Kenya haziishi kabisa, na kila uchao pesa ya Kenya inazidi kulose thamani. Kama sahii watu wanavyosema, kama Qatar niliacha kwamba rial moja ambayo mimi nikiingia Qatar rial moja ilikuwa ni shilingi 26. One rial equals to 26 shillings, Kenyan shillings. Lakini sahii utashangaa riali moja ina equal 40 bob, 40 shillings Kenyan shilling. That means ya kwamba pesa ya Kenya ina lose thamani sana. So ukisha save pesa yako kwenye huko ama ukishaweka pesa yako kwenye huko mpaka baada ya miaka 2, alafu ndo urudi tena nyumbani useme wajibuild tena vile vitu, ile price yake itakuwa imeongezeka juu, na zile pesa ambazo utakuwa umezisave utaziona hazina maana yote, ama utaziona haziendani na kile kiwango ambacho umefanya unataka kukifanya. So Susan, nataka kuuliza swali ya mwisho hapa. There's this tendency of girls from Saudi Arabia ambao wanasema tano tena tano tena. Nafikiri ushasikia huo msemo. Tano tena tano tena tano tena. Ushasikia huo msemo?
Yeah.
By my understanding anamaanisha yani akishamaliza contract yake ya 2 years anaongeza tena 2 years, si ndio?
Yeah.
Don't you think hiyo inaweza haribu marriage ya mtu kama mtu amekuwa kwenye marriage? Haikuji kwa akili yenu hiyo?
Wengi wao wenye husema hivyo sidhani kama wameoleka. Na if wameoleka, you also have to understand that kuna wasichana walitoka Kenya because of hii pesa kidogo akaacha mumewe. So huyo ni mtu already ashamaliza marriage yake juu ya kazi. Another thing wengi wao wanasemanga hivyo ni run away Kemboys. Mtu mwenye anajua sasa nikijishikisha nirudi Kenya itanitake another 5 years kitambo niruhusiwe kuingia hii nchi, na pia haitakuwa rahisi. So ana prefer kuliko kurudi Kenya area endelee kuishi huku. And pia life ya Kemboy inakuanga addictive sana. Ukishaizoea ni hivyo, kutoka ni ngumu. Yeah.
Na kwa nini wasichana wengi sana kutoka Saudi Arabia hawatoki kwa Saudi Arabia wakaenda zao nyumbani wakasema naenda pumzika sasa hivi? Most of them, like 90% of them, utasikia wakitoka Saudi Arabia wanatafuta kazi either Qatar ama nchi nyingine tofauti. Wanasema mimi sitaki kurudi Saudi Arabia, lakini nitakutana na nchi nyingine tofauti, na labda mtu amekaa maybe 8 years ama 5 years. Kwa nini haijatokea ile kwamba mtu anasema let me go and relax with my family, labda mtu ako na watoto, ako na mme? Uona shida ni gani hapo? What brings up that?
Sababu tu some of us kama hatujachanuka KG. Wengi wetu tukikuja huku hatukuwa tumechanuka, hatukuwa tumejua kushika Example, unaweza pata mtu alitolewa mambo makishagi nyumbani, pesa mingi ashaipata ni ile 500. Na hiyo 500 maybe hata ametumwa na mtu, hiyo ndio pesa nyingi. So the moment umekuja huku, let me tell you, kuna wasichana wako Saudi Arabia wanatesekanga na wasemangi kitambo mtu ajue kuhandle hiyo pesa yake huwa inaweza kutake even 1 year kitambo ujue kuhandle pesa yako. So ile time umerealize, oh, Kumbe ningekuwa nafanya hivi, kumbe ningekuwa na save. Hiyo inakuanga too late for you, na already kazi huku umechoka nayo, already unasumbuana na Mwarabu. So unasema unafunguka akili kama umebakisha like few months urudi Kenya, and that's where comes the idea of nitaenda Kenya niende Qatar, because already mtu ashafunguka akili. Ama unapata wengine mtu akielekea kumaliza contract ndo amefunguka akili, so anatoroka.
I get it. Kizazi sana. Na unafikiria kuna time itafika sasa hii mpaka tuseme hakutakuwa na wafanyaji kazi ambao wanatoka Kenya kwenda Saudi Arabia kufanya kazi? Will you have that time?
Yeah, mimi naona hiyo time itafika, manake hata saa hii mtu kutoka Kenya uingie Saudi Arabia imekuwa ngumu sana.
Sure?
Saa hii ni ngumu sana kuingia kutoka Kenya uingie Saudi Arabia. Another thing, hawataki ma ex Gulf. Another thing, ukiwa ex Gulf kuingia Saudi Arabia imekuwa ngumu. Juu ya nini? Unatoka kwa nyumba unaambia Mwarabu naenda narudi. Kwa ile kuambia Mwarabu wako naenda narudi, si shida. Kulipia tiketi ya kurudi, of which usiporudi ata cancel, pesa yake itarudi, but hajakupatia exit. Utafika ile exit.
Yeah, I get
So kuingia huku tena inakuwa ngumu. Ikikuwa ngumu kitambo realize imekuwa ngumu, ni ile ushamaliza pesa hata ya kwenda Qatar hauna. Remba ndo ingine ilikuanga free, wamefunga.
sure.
Iraq pia kwa hiyo wanaelekea kufunga. So kuingia Saudi naona ni kama Wakenya wanaelekea kuisha, not unless ukuwe mtutu kwa boss wako. If unaenda ambia boss mimi sirudi, akupatie exit. If unataka tena kurudi huku, tulia kwa contract.
Sure, I get it.
But the
I get it. Susan, I have a lot of questions to ask you, lakini time hainiruhusu. I need to sleep now, but hopefully I'll call you again so that you can give more information about Saudi Arabia, because niliona places ya kwamba there's a certain lady from Saudi Arabia ambaye she knows a bit more of them. Si kuwa you know all of them, but a bit more of them. So I'll come back to you nikuulize, kwa sababu niko na maswali mengi sana ambayo tunataka kujua kutoka Kenya, special wale ambao wanataka kusafiri Saudia na wale ambao wako Saudia tayari. So thanks for your time, guys. Please make sure that you subscribe, like and share this video to all. Au sio?